Tusonge mbele kwake Brenda Wawira akituarifu mbunge wa Navakholo Emmanuel Wangwe na baadhi ya wawakilishi wadi kutoka eneo hilo wameweza kupongeza makadirio ya bajeti iliyosomwa na waziri wa fedha bungeni, wakisema eneo bunge hilo litanufaika pakubwa kwa barabara ya C41, pia kuweza kuimarika kwa sekta ya elimu na afya kutokana na mgao mkubwa katika sekta hivyo, kama anavyotuarifu Brenda Wawire.
Mbunge Wangwe akizungumza katika mkutano wa mwaka wa shule ya upili ya Mlaha eneo bunge la Navakholo ameyasifia makadirio hayo kwa kutilia maanani masuala ya elimu, afya na barabara ya C41, na ameitaka tume ya TSC kuzingatia kuwarejesha kazini walimu wa sekondari msingi JSS waliotimuliwa, kando na kuajiri walimu zaidi.
Amepeana katika kitengo cha commission ya TSC 358 billion shillings. Miongoni mwa 358 billion kunamo ndani yake kwa ajili walimu wa JSS. Langu ni kusema hao walimu waajiriwe haraka, wale ambao wamepigwa labda wameambiwa watoke nje warudishwe. Hatuna walimu wengine, hao warudishwe, na hii pesa iweze kutumika kuemploy hao watoto wetu wakuja kufundisha watoto katika mfumo huu mpya haraka iwezekanavyo. Kuna pesa imetengwa katika makadirio ya jana kuweza kusukuma gurudumu la barabara yetu ya C41 kutoka Lurambi kuja hapa kwetu ikienda Bungoma. Mimi naomba kusema kwamba wakati bajeti inapita inakwenda kusainiwa na rais, hiyo pesa ianze haraka ili tuweze kupata nafasi nzuri ya kupata lami katika eneo letu.
Mwakilishi wadi wa Bunyala ya Kati Benjamin Were aliunga mkono usemi wa mbunge Wangwe wa kutaka walimu wa JSS waliotimuliwa kurejeshwa kazini, huku akiongeza kuwa kukamilika kwa barabara ya C41 kutatoa afueni kwa shule za maeneo hayo.
Hao walimu wa JSS ambao mmesikia juzi wakisema ya kwamba walienda kwa barabara na kisha wamefutwa kazi. Hao walimu pia wako tuna watoto kama sisi ambao pia tunafanya kazi. President arudisha hawa walimu shuleni ili waweze kuhudumia watoto wetu. Hapo mnaniunga mkono? Jambo la tatu ama la nne, Mheshimiwa Wangwe, ni kushukuru sana kwa hii barabara C41. Walimu wengi wakati wanapostiwa hapa Navakholo, akifika anarudi. Lakini mimi ni kushukuru sana, umeng'ang'ana na nimeona sasa umeadvertise hiyo barabara ya C41. Tunangoja contractor aingie ili pia sisi lami itoke kule Lurambi ipite hapa Navakholo iende kule Bungoma.
Fauka ya hayo, mwakilishi wadi wa Bunyala Magharibi Sebastian Mangeni ameitaka Wizara ya Elimu nchini kuhakikisha kuwa inawasilisha fedha kwa taasisi za elimu kwa wakati kuwafaa wanafunzi.
National government imepeana pesa mingi sana kwa Ministry of Education. Na hii naomba serikali ya kwamba wakuwa wakitoa hii pesa ya capitation fee mapema, so that sisi tukitoa basari ya county, mheshimiwa akitoa basari yake ya CDF, wanafunzi wetu wanafaidika mapema sana na wanasoma, wasitembee kwa barabara kwamba ati wamefukuzwa school fees. I think wakileta hiyo pesa mapema itakuwa ya bora, bora sana na itatusaidia.
Brenda Wawire, West TV, kutoka Mlaha, eneo bunge la Navakholo, kaunti ya Kakamega.